Jambo popote pale mlipo, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni la elimu ya watu wazima. Basi kwenye elimu ya watu wazima leo nimeweza kuandalia somo la mapambo. Leo tutaweza kujifunza aina za mapambo na sehemu ambazo zinahusika na mapambo haya. Kwanza ningependa tuweze kuelewa, je, mapambo ni nini? Basi mapambo ni vitu ambavyo hutumiwa kuongeza uzuri au urembo. Tutasema mapambo ni vitu ambavyo hutumiwa kuongeza uzuri au urembo. Mapambo ni vitu ambavyo hutumiwa ili uweze kuongeza uzuri wako ama uweze kuongeza urembo. Basi tukitoka pale tuweza kutambua sehemu, aina za mapambo na sehemu ambazo huhusika. Kumbuka sehemu za mwili zinahusika na mapambo haya. Kwa hivyo leo tutaweza kujifunza ni sehemu zipi za mwili ambazo zinahusika na mapambo na je, ni mapambo yapi ambayo yanatumika kwenye sehemu hizi. Kwa hivyo tutasema aina za mapambo, aina za mapambo, aina za mapambo na sehemu zinazohusika. Aina za mapambo na sehemu zinazohusika. Kwa hivyo tukianza na sehemu ya kwanza, ningependa tuweze kuzungumzia kuhusu uso. Je, ni pambo lipi linatumika kwenye uso? Uso huwa na mapambo tofauti na mapambo ambayo ni mengi kweli. Pambo ambalo ningependa tuzungumzie kwa wakati huu, tuna podari. Na wakati ambapo nazungumzia podari, vile vile ningependa uweze kuitizama picha ya podari. Kwa hivyo hii ni podari, na podari ni pambo ambalo linatumika pale kwenye uso. Pambo hili liko kama unga unga. Basi watu wanatumia kupaka kwenye uso ili waweze kuongeza urembo ama waweze kuongeza uzuri kwenye sehemu ya uso. Pambo lingine ambalo linahusika na uso, tuna wanja. Wanja ni pambo ambalo linahusika vile vile kwenye uso. Basi wanja hutumiwa kupaka kwenye nyusi. Kumbuka pale kwenye jicho, pale kwenye nyusi za uso tunapaka wanja. Na ningependa tuitizame wanja kwa wale ambao bado hawajajua wanja ni nini. Kumbuka kuna aina tofauti ya wanja, kuna wanja nyeusi na vile vile utapata wanja ya hudhurungi. Kwa hivyo ningependa tutizame wanja ili tuweze kufahamu, je, wanja inakaa vipi? Kwa hivyo picha hii ni picha ambayo inatueleza namna wanja inakaa. Tukiendelea na sehemu ya pili, tuna puani. Tuna puani. Kumbuka kuna mapambo ambayo watu hupenda kuvaa kwenye pua. Yaweza kuwa ni pale kwenye upande wa pua ama pale chini kwenye uti wa pua. Basi ningependa tuanze na pambo ambalo linaitwa kipini. Tuweze kuzungumzia kuhusu kipini. Kipini ni pambo ambalo linavaliwa pale kwenye pua. Na ningependa tutizame namna kipini hukaa ama namna kipini huvaliwa. Basi kwenye picha ile tunapata kwamba hii ni picha ambayo mtu ameweza kufanya nini? Kujirembesha kwa kutumia kipini. Basi nitazungumzia pambo linalofuata ambalo ni kichwani. Kumbuka kwenye kichwa kuna nywele, sio?
Basi pale kwenye nywele kuna mapambo ambayo yanatumika pale ili kuongeza uzuri kwenye kichwa ama uzuri kwenye nywele. Na pambo ambalo nitazungumzia la kwanza, tuna chupio. Chupio tutasema ni pambo la nywele ambalo hutumiwa kubana nywele. Chupio ni pambo ambalo hutumiwa kubana nywele, na ningependa uweze kutizama picha ya chupio. Basi unavyoitizama, hii ni picha ya chupio ambayo inatumika pale kuibana ile nywele ili iweze kukaa nzuri, ili iweze kupendeza. Na vile vile tuna pambo lingine ambalo linatumika pale kwenye kichwa ambalo ni utaji. Utaji kwenye lugha ya Kimombo tunasema crown. Kwa hivyo utaji hutumika kwa kazi tofauti tofauti. Basi manake ni kwamba vile vile utaji hutumika kama pambo. Kumbuka malikia pale hupenda kutumia utaji kwenye kichwa chake. Basi vile vile mtu mwingine anaweza tumia, na akitumia atakuwa ametumia kama pambo ambalo ni la kichwani. Basi natumai kufikia pale itakuwa tumeweza kuelewa aina ya mapambo, manake ni vyema uweze kuelewa mapambo haya yanavaliwa sehemu gani. Ni vyema uweze kuelewa, je, mapambo haya ama wakati ambapo ningetaka kurembesha mwili wangu nitatumia mapambo yapi kwenye mwili. Na baada ya hapa ningependa tuweze kulifanya zoezi letu la leo ambalo linahusika na mapambo. Basi kwenye zoezi lako la leo utataja sehemu za mapambo haya. Taja sehemu ambazo mapambo haya huvaliwa. Pambo la kwanza tuna kidomwa. Pili tuna kanta. Tatu tuna kibwebwe. Nne tuna njuga na tano tuna saa. Basi ni vyema waweza tumia kamusi ama utumie mtandao wa intaneti kutafuta sehemu ambazo mapambo haya yanavaliwa. Na baada ya zoezi lile, basi tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza mapambo, vile vile sehemu ambayo inahusika na mapambo haya. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.